Kwa hiyo jukumu la kwanza la maimamu kuhakikisha sasa tunaweka register book katika misikiti yetu, kuwasajili waumini wetu na kuwapa namba waumini wetu. Halafu tunachukua ujumla wa Waislamu ndani ya manispaa yetu hii, kwa mfano wako wangapi? Hili litarahisisha hata watu wa dawa sasa waache kudelay, badala yake sasa wafunge misuli kuhakikisha dawa ya nguvu inafanyika ili Waislamu waingie kwenye ibada. Sasa hivi dawa zetu zinafanyika kidarueshi darueshi tu, hazina mpangilio, hazina mikakati maalum. Hili ndio jukumu la pili la maimamu, makatibu wa misikiti, kamati za msikiti na muhasibu wao, kuhakikisha zinafunguliwa account, misikiti inakuwa na account. Tunafeli hapa Waislamu, hapa tunafeli kwa kutegemea waumini hawa tu. Dunia sasa nyingine, kuna watu wako nje ya nchi, nje ya Tanzania. Kuna watu hawapo Singida, kuna Waislamu wazaliwa wa Singida wapo nje na Singida. Mathalan wanataka wauchangie, wasaidie msikiti wa Takwa. Hawawezi tu wakaleta pesa yao moja kwa moja. Hao wanaweza wakatumiwa account number, na account number inaweza ikawa iko hapo msikitini, account number ya msikiti hii hapo. Kuna watu wengine hawahitaji kuleta sadaka hivi. Kuna watu wengine anataka achukue tu account number hapo, yeye atakwenda huko. Nyinyi mkienda huko, mkienda benki mnakwenda kukutana na nini? Mnakutana na result imezidi bila wewe kujua aliotoa nani. Kuna watu wana fedha zao hawaoni pahala pa kuzipeleka. Kuna watu wanataka kutoa zaka zao, wawekeni account. Kila msikiti uweke account number, account bank number. Kuweka account number hii inawasaidia Waislamu wanaopita njia, lakini pia inawasaidia Waislamu walio mbali na nyinyi, lakini pia inasaidia kupatikana kiwango, kukuza kiwango za sadaka za msikiti. Kwa hiyo niwahimize viongozi wangu watukufu maimamu kuhakikisha hili swala la account kila msikiti linafanyiwa kazi. Tubadilike, tujitambue, tuache mazoea. Tutakapokuwa na akaunti katika misikiti yetu, tutakuwa tumejitambua, tutakuwa tumebadilika, tutakuwa tumeacha mazoea, lakini pia tutakuwa tumeondosha hata zile shubha zinazoonekana kwamba maimamu wanakula sana pesa, si ndio? Tutakuwa tumeweka salama. Huu ndio mustakbali wa sasa ambao Waislamu, viongozi wangu watukufu, ninayeutaka sote kwa pamoja tuende hivi. Na bila shaka ipo misikiti ambayo tayari imekwisha fungua akaunti. Nichukue fursa hii adhimu kuipongeza misikiti hiyo. Jambo la kwanza kabisa, mashehe wa kata, wajibu wao, jukumu lao la kwanza kuchukua takwimu, sensa ya Waislamu wanaoishi katika kata zenu. Ni wajibu wa kila shekhe wa kata sasa katika kata yake ajue ana Waislamu wangapi.
Ikimpendeza kujua pia nyumba anayoishi Muislamu, katika kaya hii kuna Waislamu wangapi, itapendeza sana. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mashehe wa kata ndio mnaokaa na Waislamu huko. Waislamu wako mitaani, wapo kwenye kata, na misikiti yenu ipo kwenye kata. Mayatima wapo kwenu huko kwenye majumba yenu huko kwenye kata. Wajane wapo huko kwenye kata. Maskini wapo huko kwenye kata. Sasa jukumu lenu nyinyi viongozi wa kata, mashehe wa kata, mchukue jukumu hili la maksudi kufanya sensa ya nyumba kwa nyumba. Tuko nyuma sana katika swala zima la kujisomea. BAKWATA Online Academy. Viongozi wote wa ngazi zote tunatakiwa tusome, na kusoma huku kunatusaidia sisi katika maongozi yetu ya utawala bora. Sasa mkoa wetu wa Singida unaonesha kuwa unashika mkia katika swala zima hili. Inaonesha bado viongozi wetu hamjajitambua, bado hamjabadilika, bado hamjataka kujua ni kwa nini Mufti ametaka tusome. Haya makabrasha yanauzwa bei ndogo tu, 5,000. Monduli zote nne unapata kwa shilingi 5,000. Unajisajili kwa shilingi 10,000. Unalipia masomo yako kwa shilingi 50,000. Sisi tumechelewa, watukufu wa Islamu, mkoa wa Singida. Mwezi huu wa 12 ndio tayari waliosoma wametahiniwa, waliojibu wamejibu. Mmoja shekhe wa wilaya ya Manyoni huyu hapa, juzi amenionyesha resulti zake alizozipata baada ya kujibu mtihani ambao waliokuwa wametumiwa. Ni wachache mno. Asante. Kwa hivyo niwaombeni Waislamu, viongozi wa kata, makatibu wa kata, maimamu, walimu wa madrasa, na nyinyi pia. Bahati mbaya mkufunzi mkuu hajanitumia utaratibu wa walimu, lakini utaratibu wa walimu kutokana na hali zao nafikiri uko chini kidogo kuliko hawa. Kwa hivyo niwaombeni, kuna mitaala ya walimu inayowaelekeza namna ya ufundishaji, msidharau hilo. Nawaombeni jiungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Habibu, imamu wa msikiti wa Muhajirina, mtaa wa Majengo. Kwamba mkutano wa leo ulikuwa ni mzuri sana, umehamasisha kupata viongozi wazuri ili kwenda kufanya kazi za KIBAKWATA, kwa sababu kama ni mtaa tumeambiwa washehe wa mtaa, mimi ni moja wapo shehe wa mtaa, na natakiwa niende mtaani kwangu nikapate sesa ya watu wangu mtaani, kwamba tumeelekezwa na shehe mkoa kwamba tupate watoto, tupate wakina mama wajane na watoto mayatima, wote hao wanatakiwa wahudumiwe na waumini wa mtaani kwangu kama Majengo. Sasa mimi nimeungana na shehe wa mkoa kutokana na majukumu aliyasema kwamba tuende mitaani tukafanya sensa ya Waislamu wako wangapi mtaani kwetu inshallah.
Zaidi ya watu kufanya maendeleo, tunapenda kuona Waislamu wa Tanzania wananufaika na maendeleo, wananufaika na maagizo mazuri ya mufti wetu wa Tanzania, lakini pia kwa viongozi wetu wa mkoa. Sheikh wa mkoa ameagiza mashehe hawa wa kata, maimamu, walimu watimize majukumu yao tena kwa ufanisi zaidi na kwa weledi, na mwisho wapunguze migogoro. Hatuhitaji kuona migogoro hasa katika mkoa wetu wa Singida na wilaya zake na misikiti na kata. Tunapenda kuona watu wanafanya maendeleo, ndo furaha, ili jamii nyingine ige kwamba Waislamu ndo sasa ni BAKWATA mpya inayependa maendeleo hasa.
Kwa jamii hii ya Kitanzania. Tunapenda kuishi vizuri, tunapenda kuona maendeleo yanafanyika, hata pia kushiriki na huduma zingine za jamii ndani ya nchi hii. Haya yote ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, lakini pia kwa manufaa ya Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu. Ili ni jambo zuri, semina hii ikaelekeza Sheikh wa Mkoa, basi wafanyie kazi viongozi hawa.